Apumzike. No, hawa watu wana dhamira mbaya sana. Ndio maana unaona mtu akianza kuongea jambo, sio anaongea, anataka liharibu. Huyo anarusha roho zifanye madhara kwako. Ndio maana tunapoenda hata kuomba, tuwe tunaomba kufuta haya maneno ulionenewa, pasipo wewe kujua, nafuta yote yaliyozagaa hapa Arusha kazini kwangu kwa jina la Yesu, yasiyo wala yasifanyike. Sisi tunasema mtasema sana na usiku mtalala. Tunatumia maneno ya kwenye kanga, kwenye vita vya ulimwengu wa roho. Kosa.
Amen.
Jamani, eleweka kweli. Kwa hiyo unaona watu bado wanasema ameteseka, ameenda kupumzika. Yaani huyo mtu hajapumzika. Watu wamemchukua anafanya kazi. Unakuwa msukule, umefanya kazi, umekufa kwa ujinga wako. Kwa hiyo ndugu zangu, hata sisi tunavyojiona hapa, wengi tumepigwa. Ukiambiwa kwamba hautaolewa, alafu baada ya muda ulikuwa na mchumba anakimbia, anakata na line anaivunja. Yule amekimbizwa sio na maneno, na roho zilizokuja kupitia maneno.
Amen.
Watu wengi wanaambiwa, hasa mtoto utazaa, mbona umekuwa mkubwa? Hiyo mimba sio itatoka, baadaye inatoka. Mtu anasema yani aliongea tu, sio aliongea tu. Ukisikia fununu yoyote kwamba fulani alikuwa anafanya jambo hili na unaona madhara, maana yake simama uanze kubatilisha yale zile roho zilizotumwa kupitia maneno yale. Ndio maana unaweza ukaona mtu anasomewa albadili avue nguo, anavua nguo. Lakini ukisomewa albadili uanze kusema kwa jina la Yesu nabatilisha kila roho zilizokuja na maneno haya, na kwambia watasoma albadili mpaka watajifunga, wataimba na kuimba, hautazurika kabisa.
Amen.
Amen, ndugu zangu. Kwa hiyo watu ndipo hapo tunachokosea, yaani kusema, unamsikia mtu umeomba, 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 Mungu amekubali, ametiki. Sasa nitampa rehema hiki, nitampa rehema hiki. Baadaye rehema anaanza sijui Bwana Mungu mwenyewe ndio anawahi. Unajua Mungu hawai wala hachelewi. Yaani tayari wewe unaharibu mwenyewe, kwa sababu lazima utake wewe. Ndio maana Biblia inasema ukitaka yote yanawezekana kwake aaminie. Watu wamenena maneno mabaya, watu kila siku wewe unanena maneno mabaya. Haya maneno aliyokuwa anasema ana hasira na wewe. Nani anayetekeleza hasira? Ni shetani. Amen, ndugu zangu, tuko pamoja?
Amen. Amen.
Ndiyo maana ya andiko hilo. Ndio maana Yesu siku moja anasema kwenye kitabu cha Mathayo 18 na ule mstari wa 18 mpaka 19. Kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 18 mpaka 19. Kitabu cha Mathayo 18, kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 18 mpaka 19. 18, 18 mpaka 19 Mathayo. Biblia inasema nini?
Mathayo 18 mstari wa 18.
Na
Amin nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni.
hao ni watu wa Mungu wanapewa mamlaka. Yaani wakisema kwa jina la Yesu ninafunga kila roho, tayari Mungu anatuma roho za kufunga hiyo jambo. Ni wewe umepewa hayo mamlaka yako kwako. Kwa nini hayafanyi? Unaongea mwenyewe huamini kama umeongea kitu. Chochote mtakachokifunga hapa duniani. Sasa shida ya ulimwengu wa roho, kuna vitu viwili. Kwa Mungu ipo hiyo kitu, na kwenye feki ipo hiyo kitu. Yaani kwa Mungu ukiona kwamba kuna watakatifu, lazima uwepo waovu. Ukiona kuna hiki, yaani hakuna original isiyokuwa na feki. Kwa hiyo kumbe chochote ukisema na kifunga, rekebisha maiki bwana.
Maiki hizi, chochote utakachokifunga hapa duniani sio Yesu. Maana yake ukiomba kwa jina la Yesu, ninafunga usumbufu wote usije ukafanikiwa tena. Maana yake usumbufu unafungika. Chochote mtakachokifunga, mamlaka hayo umepewa wewe. Ukisema Mungu anafanya. Na wao watu wa giza na wenyewe hivyo wana mamlaka zao. Endelea sasa. Si unaendelea hapo hapo tu.
Na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Na yoyote mtakayofungua hapa duniani sasa atakuwa yamefunguliwa mbinguni. Kwa nini hayawi? Kwa sababu huku ndani wewe kwenye moyo unakuwa una hofu, huombi katika hali uamini, unaongea mdomoni tu. Lazima uombe ndani ya moyo wako kwanza, unachokisema unakiamini. Wengi tunasema tu maneno, lakini ndani unakuta kuna kitu huamini, hakifanyiki. Kumbe hata chochote utakachokifungua kilichokuwa kimefungwa, ukasema kwa jina la Yesu nakifungua, nalifungua ili tumbo lilokuwa limefungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ile roho ilikuwa imefunga inaondoka, alafu roho inayofungua inakuja. Kwa hiyo ulimwengu wa roho huu, yani lazima ufahamu huu gorofani hapa pawe timamu. Tunatembea sisi, unaona unachukiwa na watu, unaelewa wanasema nini, unajua wanasema nini kuhusu wewe. Hatujui. Hatujui kabisa tunasemewa nini, tunaongelewa nini. Ndio maana unaona kwenye ibada yoyote lazima mtu awe anasema. Unaomba kitu alafu kinakuja kinatokea. Maana yake roho husika ya jambo lile uliita. Unaposema ewe Mungu, ninaomba unisaidie ili niweze kuvuka kwenye jaribu hili. Ukivuka kwenye jaribu, maana yake sio kwa nguvu zako. Ndio maana unakuja kutoa ushuhuda. Uliomba msaada wa roho hii ya kuvusha, ikaja ikakuvusha kwa sababu umesema. Usiposema maana yake haiji. Ndio maana Mungu anatutegemea sisi tuseme ili afanye jambo.
Amen.
Amen ndugu zangu.
Amen.
Sasa sisi tunaona unajilani sana. Mimi mbona nimekuwa mkubwa? Mimi nitaolewaje? Hii nitakuwa mkubwa. Hakunaga mkubwa kwenye kuolewa. Yaani kuna watu ulimwenguni hapa wanapenda kuoa wale wamama waliotulia. Wanasema mimi siwezi kuoa vibinti vibinti vya makamasi makamasi. Napenda mama anayejiheshimu, ametulia. Yeye ndio napenda huyo. Sasa wewe tayari umejifunga mwenyewe, tunajilani sisi wenyewe. Tunajilani wenyewe. Ndio anasema mimi maskini, mimi nitakuwa maskini tu, mimi nitakuwa maskini. Wewe wa leo sio wa kesho. Lakini unajiaminisha wa leo ndio utakuwa wa kesho. Mimi nilikuwa kijijini kule. Nilikuwa kijijini. Nilikuwa spendi kabisa kujifunza vitu vya Kiswahili kamwe. Maisha yangu yote. Yaani kama ni nyimbo nitajifunza za Kiingereza. Kama ni muziki nilikuwa najifunza wa Kiingereza tu. Mama yangu alikuwa anaenda fanya mission na muomba aniletee gitaa. Kwa hiyo nakaa mimi ni kukopi zile nyimbo za kizungu tu. Sasa wale watu wa kijijini wananiuliza, wewe bwana, kwa hiyo unakopi hizi zitakusaidia nini? Mimi naambia mimi sio mtu wa kuishi hapa. Mimi ni mtu wa kuishi Ujerumani, mimi wa kuishi Ujerumani, Uingereza, Marekani. Mimi nitaishije kijijini hapa bwana? Wewe unaona nafanana watu hapa. Hata mashati mimi nilikuwa sivai shati lolote ila special uniform eti form 6 hizi. Ukitembea barabarani unakuta vijiji chote imekuwa kama shule ya Enwata. Ilikuwa hairuhusiwi, hata suruali sitaki. Kijijini navaa shati zile zinaitwa form, zile dog dog, snoopy dog dog zile. Navaa hizo, navaa na nguo, naangalia kabisa wazungu wanavaa hivi, navaa. Sikuwahi kusema mimi nitakaa kijijini eti ninawaza kabisa nikae halafu niwe mkulima na ng'ombe, wala hilo wazo halikuwepo.
Sasa kila mtu alikuwa ananicheka. Ananichekesha tu huyu. Siku moja mwaka 87 wazungu wakaja kutoka Ujerumani, wanakuja kupiga kwenye kanisa la dini. Sasa hawana mpigaji, wakasema kuna jamaa anapiga piga kagaratoni pale, hebu nendeni mkamtafute. Wazungu wakiwaelekeza hivi Wajerumani hawaelewi chochote, wamezoea tu kupiga tatanta tin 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 tatanta tan tan tan. Ndio wakanijia pale, bwana, wazungu wanakuja, wewe si unapendaga maswala ya wazungu wazungu, hebu twende Wajerumani hao. Kafika pale nikawasikiza, nasema nini? Akasema nataka tupige bwana Maridima. Maridima hiyo nyimbo 87 utaipiga wewe? Nikamwambia inapigwaje? Wakaanza kupiga piga, nikasema hii nitaipiga. Tukaenda pale tukapiga. Kutoka hapa kila mtu anaita zungu zungu, wewe mzungu. Lazima sisi ujisemee mambo mazuri.
Amen.
Amen ndugu zangu.
Amen.
Sasa mimi nikatukana Wajerumani wale kwenye vihoteli vile vya nini, wanaambia wai asubuhi tuje tunywe kahawa na vyakula, wanakula pale tunakula nao. Watu wananiangalia, jamani, jamani, jamani. Lakini wao wamejijua ni wa kijijini hapo. Tena ukimtoa kijijini ukampeleka, mfano ukampeleka Dar es Salaam, wiki moja anasema nakumbuka mihogo. Alafu mbona mama yangu sasa niko mbali na nikifa huku nani atanirudisha? Anawaza eti ukifa Arusha utazikwa. Kwani wanaokufa Arusha wanazikiwa wapi? Kwa hiyo yani ni ule ufahamu tumejifungia. Kitu cha kwanza cha mtu, zawadi ya kwanza Mungu anatupa kwanza, ukimpokea Yesu, hicho ni kitu kikubwa sana,
Amen.
kitu kikubwa sana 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 ambacho hakijawahi kutokea.
Amen.
Yaani huyo Yesu atakupeleka popote unapotaka, popote utakapotaka. Nilipokuwa nafanya kazi kwa Marekani, siku ambayo nimewaambia jamani, mimi ninataka, kwa sababu mimi kuacha kazi, sikuwa napenda sana hizi kazi za kukaa kupelekeshana watu, nilikuwa napenda nikifundisha naondoka. Siku baba yangu ametokewa na Mungu mara 7 kwa wiki, aliniambia Mungu ameniambia umtumikie. Nikamwambia mimi nasumbuliwa sana usiku na njozi hizi zinasumbua. Watu wanakuja watu zaidi ya 5,000 wanaita jina langu, wananisumbua masikioni. Nikamwambia basi nitumie. Akaniambia njoo, kuna maagizo mengine. Nikamwambia hapana, siwezi mimi kuja, siwezi kuja kwa sababu sina nauli. Mzee akaniambia basi mimi nishakukatia tiketi, akakata tiketi. Nikaenda, akawa na daftari kabisa, maelezo aliyopewa yote yapo ninayo. Akapewa maagizo hayo. Basi mimi nikatoka kule. Nilipofika nikaandika barua kwamba mimi nitaacha kazi kwa sababu nataka kumtumikia Mungu. Nataka kumtumikia Mungu, ni lazima nimtumikie sasa, sio chini ya watu tena. Nikawa nimewaambia watu pale ofisini, wakisema utaishije? Utaishije sasa? Utaishije? Nikawaambia mimi siishi, kwani miaka mingine nilikuwa mimi nisijaliwa na mzungu. Kama Mungu alinilinda mpaka sasa, mzungu ameniona, mimi nitaishi, Mungu atanisaidia na lazima nitainuka. Basi tukaendelea pale, nilikuwa nafanya maombi na maombi yalikuwa yametiki kweli pale silent, pametiki kweli. Kesho yake mzungu kumbe ameambiwa maneno na mtu, akaja akasema sasa usifanye na maombi haya. Nikasema sawa. Nikasema popote pale mimi nitakapoenda nitafanya. Kwa hiyo tukaondoka. Siku hiyo kuna dada alikuwa anakaa Mangale, anakaa hii barabara ya Mianzini ya kupanda juu. Akisema kwa sababu mimi na selfu, tutakuwa sasa mimi nina deki ile bafu, tukideki bafu tunaikausha vizuri, basi tutafanyia pale. Nisema basi sawa.
Tukaenda pale siku ya kwanza, moto kawaka mzuri sana, watu wanaingia mmoja mmoja bafuni, ndugu zangu, kuombewa. Tukamaliza tukaombeana pale, watu wakafunguka wiki nzima. Baadaye akaja dada mmoja kutoka Machame. Dada yule anasumbuliwa, anataka kumtoa kizazi. Walipomleta pale ndugu zake, tulipomuombea tukashangaa mbuzi analia me me me. Baadaye alipoombewa yule mama, dada yule akafunguka. Ndugu zake wakasema, kwa sababu tulikuwa na mkutano wa Gwajima hapa. Sasa mara ya kwanza Gwajima anapokuja, si na nyumba yetu kule, lakini hiyo nyumba imeshindikana. Ukiingia mle unapigwa makofi na watu wasiojulikana. Mimi nikasema hapa hapa ndio fursa. Nikamwambia nipelekee, akaniambia hatuwezi kukupeleka utakufa. Nikamwambia twendeni basi kaiombee. Tukaondoka, tumefika pale Ushalaa tukiwa tumefunga, tukaanza omba omba omba, Mungu madhabahu yako natafuta, yaani kama mtu aliye na mimba. Lakini mimi nasema ni lazima neno la Mungu lihubiriwe, sina hela. Tumefika ile saa 6, tulishangaa kitu kimeanguka kutoka darini. Kuangalia hivi naona Mwarabu ana ndevu ndefu, ndugu zangu, mpaka hapa. Nikasema huyu nimshike. Nilipomrukia hiyo kanzu akanikwepa, akapita koridoni akatoka mjini. Kumbe ndo alikuwa anapiga makofi watu. Ndio akasema sasa mtumishi, kaa tu hapa hapa, maji haya haya na kila kitu hiki. Nikasimama nikasema, Mungu, madhabahu yako sasa ikae hapa. Madhabahu ya Mungu ina nguvu kuliko madhabahu hivi. Tukaendelea sifi, wanaona mbona hafi, mbona haumii, mbona hafi, wakaona nazidi kuendelea, tuna watu wanakuja. Ndipo hapo wakataka shilingi 300,000 za Kitanzania. Tukawa tunachanga changa tunawapa 300,000. Baadaye watu wakaanza kutamani hiyo nyumba imenoga sasa, wakasema lete 700,000. 700,000 tulikuwa tunapata. Lazima tu, nimesema lazima, alafu Mungu anafanya. Si nasema haiwezekani, Mungu atafanyaje? Baada ya siku tukachanga changa hapo mavyuma nini, tukatengeneza, kaambia jenga. Wakaja wa China ndio wakasema sisi tunataka kununua nyumba hii kwa sababu tunataka kujenga sijui hoteli. Sasa shilingi ngapi? Milioni 600. Wakafurahi wale wadau, jamani, jamani, haya ondokeni nyinyi. Unaona miujiza, yaani ukisema jambo Mungu anakusikiliza wewe, sio hela. Si nataka mpaka uwe na hela ndio useme. Yaani sawa sawa na binadamu unaenda kupita juu ya bahari au juu ya mto, alafu una water resistance, umevaa na maturubai hivi, endapo nitateleza nidondoke, basi ndio nitadumbukia, lakini silowe. Vaa suti, uvae na skuna, ndio upite hapo, ndio tuone una imani. Kwa hiyo yale tunayoongea sisi na huduma imeenda inataka kudondoka, inataka kudondoka, lakini neno linasema lazima huduma isimame. Siku mimi nilikuwa mara ya kwanza siku napewa kinua mgongo, naona wazungu walivyonifanyia fitina. Siku ambayo ninataka kupewa, yani upewe posho. Sasa sijui walikuwa wamekasirika sana, mimi sijui. Siku nyingine tukutana, labda nitakuja kuwauliza. Kwa hiyo hawakuhamasisha hata watu kulia kunichangia, kwa sababu umetumwa na Mungu, umesema unachukua chombo cha sadaka unasimama hivi, nitume mimi Bwana. Kwa hiyo kila mtu anakuja anaweka hela, kila mtu anaweka hela, kila mtu anaweka hela. Sio eti unaenda kuandamana eti mimi nataka hela. Sasa hela niliyoipata mimi ni shilingi 105,750.
Shilingi 100,000, sio dola, shilingi 100,550 za miaka 7. Nikazichukua zile hela kwa furaha yote, nikazifunga, nikaenda nikamshukuru, nikaenda usiku niliporudi nyumbani nikamwambia, ninakushukuru Yesu kwa sababu umenilipa. Nikazichukua nikawapa watu wa familia, sikula hata shilingi. Siku ya tano yake napigiwa simu na seneta wa jimbo la Durban, Mama Roda Kuzamiri, njoo huku. Kule ndio kulikuwa na starehe kuzidi miaka 7. Kama ni kuenda kwenye swimming pool ndio kulikuwa sasa kule ni kuoga mpaka unatoka na rangi na teleza kama Mugabe. Sasa kazi ya Mungu ni sisi wenyewe tu tunajirahisisha. Kakitu kadogo, lazima nilipwe, lazima nilipwe. No! Huyu Yesu ana faida nyingi za ajabu.
Amen.
Yaani faida atakupeleka popote unapotaka, lakini unasema nini? Unasema nini? Mimi Japani nimeenda, ndugu zangu, nimeenda nikiwa mimi peke yangu mweusi. Yaani ukijiangalia hivi ni kama mtu umemwagiwa oili, wote weupe kama rehema, zaidi ya rehema, na wewe tu ndio hivi mweusi, mpaka unawaza hivi kweli nikifa huku nitafikaje Tanzania? Lakini watu wanakuja wanakupigia magoti, wanafurahia, wengine wanalia wa Japani. Unamuuliza mtu kwa Kiingereza anasema nini? Anamshukuru aliyekuzaa wewe. Wakati Tanzania ukipita na iangalie lilivyo lirefu, nalichukia na weusi wake hivi. Mjapani analia, anamshukuru aliyenizaa. Kwa hiyo usijidharau. Unapojidharau unajilani we mwenyewe. Yaani wale wanaokulani ndio unawapa fursa ya ukandamizia kabisa.
Amen.
Hivi mimi naeleweka kweli?
Amen.
Hasa watu wengi wamejidharau hapa sana. Mimi sasa naweza, mimi nitaweza sasa, mimi nitatoboa sasa. Lazima utoboe. Kwa sababu gani? Wewe unaye Mungu mwenye nguvu sana. Mungu wetu sisi anaweza mambo yote. Ndio maana amesema kwa wanadamu mambo mengine hayawezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana kwake aaminie.
Amen.
Nilikuwa mimi nasoma, nikisoma shule. Mfano kuna siku moja nilikuwa nasoma ka shule ka degree. Sasa hiyo degree wanasoma miaka hii 4. Sasa mimi nikachukua vile vitabu nikafungua cha wanasomea South Africa. Nikafungua vile vitabu cha kwanza, cha pili mpaka cha 60, saa 70. Nikasema hii naweza nikasoma mimi na akili zangu zote hizi miaka 4. Nikawaomba nikawaambia ninaomba nisome miezi 8. Akili yangu mimi haiwezi kasoma miaka 4. Watu walikuwa wananisikiliza wakaanza kusema anajidai sana, anajidai sana. Ninaposema hivyo Mungu anaweka uwezo wa kuyaweza mambo kwa miezi 8.
Amen.
Nikaja nikafanya, nikamaliza miezi 8, nikamaliza na wenyewe wakamaliza miaka 4 yao yote, nikawa mtu wa kwanza dunia nzima. Sasa yaani sisi wenyewe, unaona mtoto anapitia kwenye changamoto, wachawi wanamchezea, wanaambia matoto yangu majinga. Tayari wale walikuwa wanafanya hivyo wanazidi kuingiza ujinga.